Habari?
Salama tu, kwema.
Kwema kabisa. Kumbe wewe ni mama mchungaji Mgonja.
Ndio mimi hasa.
Tulikuwa tunaongea na mchungaji Mgonja hapa sasa hivi, akanishtua kidogo aliposema mwenzake wa maisha ndiye Glory Lyimo. Kwa nini mmeamua wote watu wa muziki, ilikuwaje hasa?
Naweza nisiwe na lugha ya moja kwa moja ya kuelezea, lakini ni kitu ambacho kila mmoja wetu amejikuta anakipenda moyoni. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu alivyotuunganisha hivi pamoja kinazidi kukua.
Oh, bila shaka nyumbani itakuwa kunafanyika concert kila siku.
Sisi tunamshukuru Mungu.
Ulishiriki Umilele Music Festival Season 1 nakumbuka, eh? Na hii ni Season 3 imefanyika. Mambo gani ambayo umeyaona ni ya kipekee ya leo ambayo ukilinganisha na ile ya kwanza?
Kwa kweli katika siku ya leo nimeona mambo mengi ya kipekee na nimebarikiwa na mambo mengi. Lakini sasa niseme tu mawili. Kitu cha kwanza, nimebarikiwa na kwaya ya Bujinga. Nyimbo zao ambazo walikuwa wakiimba zimekuwa zikigusa moyo wangu sana. Lakini kitu kingine ambacho hiki nitakuwa nakikumbuka popote napoenda ni kitendo cha mchungaji kutunga wimbo, alafu walimu wengine wakaongezea mabeti pale pale. Kwa kweli kile kitendo kimenigusa sana kiasi kwamba yani nimehisi kusisimka kabisa kwa kweli.
Oh, kwa maana hiyo, kwa kuwa na wewe ni mtungaji ukatamani na wewe ufike pale.
Yaani kwa kweli nilitamani nichomoke sehemu nilipokuwa nimekaa, niruke mara moja nikaongeze ubeti mwingine. Mazingira tu yalikuwa yamenifunga.
Oh, huwa unatumia muda gani kutunga wimbo mmoja?
Kwa kweli kutunga wimbo mmoja, nyimbo huwa zinatofautiana. Kwa mfano, kuna wimbo mmoja nimeutunga zaidi ya miaka 10.
Miaka 10.
Zaidi ya miaka 10. Huu wimbo unaitwa Mbele ya Kiti cha Hukumu, kwa wale ambao wataweza kuona kwenye mtandao. Nakumbuka ubeti wake wa kwanza niliuimba zamani nikiwa mdogo, lakini baadaye nilikuja kumalizia baada ya kuwa mtu mzima kabisa. Kwa hivyo yani nyimbo, muda wa kutunga nyimbo utatofautiana kulingana na mazingira, kwa sababu kuna nyimbo zingine unapata kipande cha kwanza leo, unaweza kukaa baada ya miaka kadhaa au miezi kadhaa ama majuma kadhaa, baadaye ndio ukapata vingine vinavyoendana na kile ambacho umekianzisha, hivyo unaweza kukamilisha pale.
Oh, kwa maana hiyo kuna baadhi ya nyimbo huwa zinaenda na maisha halisia, kikitokea unakiandikia wimbo.
Namna hiyo. Japo kuna zingine utakuta wimbo unautunga siku moja unakamilika siku hiyo hiyo, kulingana pia na mazingira yake jinsi yalivyokaa.
Okay, asante sana. Sister Glory Lyimo, watu wanakutazama sasa ulimwenguni kote, watazamaji wako ambao huwa wanabarikiwa sana na huduma yao, unapenda kuambia neno gani siku hii ya leo?
Kwa kweli watu niwaambie kama jinsi ambavyo wananipenda na mimi pia nawapenda wote mnaonitazama. Nachopenda tu kuambia ni kwamba mniombee, muda si mrefu nitakuja hewani kwa viwango vingine ambavyo hujaiona. Mungu akubariki.
Asante sana. Na wale wanaohitaji huduma yako sasa, tumalize hapo. Wafuate hatua gani mpaka kufikia kukupata wewe ili ukawahudumie huko waliko wenyewe?
Wale ambao watahitaji huduma yangu, kwa kweli cha msingi tu ni mawasiliano. Ukiingia kwenye YouTube channel ya Glory Lyimo Official, ingia kwenye about, pale utaona kuna contact zangu ziko pale, utaweza kuwasiliana na mimi. Cha msingi tu ni mawasiliano. Popote nipo kwa ajili ya Yesu. Haijalishi upo kwenye kichochoro gani, haijalishi upo kwenye kona gani, uwe mjini, uwe vijijini, uwe nchi gani, popote mimi nafika, kwa sababu ndio kazi ambayo ninajisikia furaha ninapoifanya. Nipo radhi niache kazi zangu zingine zote kwa kweli.
Upo tayari kuacha kazi zingine zote ili ukamwimbie Bwana?
Nipo tayari.
Bwana akubariki sana.
Amina.
Asante sana.